Sehemu ya mwisho kabisa ya simulizi yetu nzuri inaitwa Ndumba, sehemu ya 15B. Mtunzi anaitwa Hansi Marcelini. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii unaipata yote kabisa kuanzia season ya kwanza hadi hii season ya pili, yote hapa hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Na kumbuka kwamba season ya kwanza iko na episode 15 na hii season ya pili iko na episode 15, lakini episode ya mwisho hii ya 15 iko na vipengele viwili, 15A pamoja na 15B. Usiache kushare, usiache kulike, usiache kucomment pamoja na kusubscribe. Mimi naitwa Felix. Sehemu iliyopita, sehemu ya 15A, tulisha pale ambapo mara baada ya Furugu kuambiwa ukweli ule na mama yake, alianza kujutia kwamba alikuwa anachukia watu, kumbe yote aliyokuwa anaambiwa ilikuwa ni kweli. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya 15B, sehemu ya mwisho kabisa. Mara baada ya taarifa zile, siku iliyofuata Furugu aliamua ahangaike mitaani kumtafuta Salome mara baada ya kupiga simu kwao na kuambiwa kwamba huko hakuwa amefika. Alihangaika sana kumtafuta Salome bila mafanikio. Akaamua tu baadaye kurejea nyumbani. Hata siku iliyofuata pia ilikuwa ni vile vile. Alikata kabisa tamaa ya kumtafuta na kuamua kuendelea na maisha yake ya kawaida, na huku alikuwa anasubiri tu simu ya kuitwa kazini. Cha ajabu ni kwamba wenzake walianza kurejea kazini, lakini yeye alikuwa bado. Miezi ilizidi kukatika, Furugu akiwa nyumbani bila kuitwa wala kupigiwa simu, na hata mshahara wake pia ulikata. Hakuwa tena akiingizwa mshahara kama ilivyokuwa hapo awali. Hata alipokuwa anajaribu kwenda kuhoji wilayani, aliambiwa kwamba ni oda kutoka juu. Hakuwa na namna zaidi ya kukubali tu matokeo. Hazikupita siku nyingi akiwa anaendelea kusubiri hatima yake. Hatimaye akapata kashfa ya kwamba alikuwa na vyeti feki, hivyo akaachishwa kazi kabisa. Alipojaribu kujitetea, wakamwomba alete vyeti original, lakini bahati mbaya siku hiyo aliporudi nyumbani ndio siku alipopokea taarifa mbaya mno maishani mwake. Zilikuwa ni taarifa zenye kurarua mno moyo wake na kurudisha nyuma maisha yake. Alikutana na tukio ambalo likamtia katika simanzi kubwa sana ambayo mpaka leo imebaki tu katika historia ya maisha yake ikitesa moyo wake. Alipokuwa njiani karibia na nyumba ambayo alikuwa amepanga, alisikia watu wakiwa wanakimbizana kuwahi sehemu. Alibaki akiwa anashangaa tu watu wale asielewe kabisa kulikuwa na kitu gani, lakini kadri alivyokuwa anazidi kuzipiga hatua kusogea mbele, ndivyo alivyokuja kufahamu ni kitu gani kilichokuwa kinaendelea. Aliganda kwenye uwanja mbele ya nyumba aliyokuwa amepanga palipokuwa na watu wengi, akishuhudia nyumba hiyo ikiwa inateketea kwa moto. Mama yangu jamani, Furugu alizungumza bila kuonyesha kupagawa, huku akiwa anakimbia kuelekea kule kwenye ule moto uliokuwa umeshika nyumba yake. Vidume kadhaa vilikuwepo katika eneo hilo vikiwa vinautazama tu moto pasipo na uwezo wowote wa kuuzima. Walimdaka Furugu na kumdondosha chini alipokuwa na kukuruka kutaka kwenda ndani ya nyumba iliyokuwa inaungua moto. Walimtuliza na kubaki ameganda asiweze kabisa kufanya lolote zaidi ya kutazama tu, huku machozi ya uchungu yakimiminika kwenye mboni za macho yake. Mara zikasikika sauti za mlipuko mikuu miwili mithili ya bomu iliyokuwa imelipuka. Watu walibaki wakiwa wanasikitika, huku kila mmoja akiwa na waza lake. Wengine waliwaza inawezekana ikawa ni TV, lakini wengine walisema kwamba vichwa vya binadamu. Furugu alibaki akiwa analia mpaka machozi na sauti sasa vikamkauka. Alibaki tu akiwa anatazama tu ule moto uliokuwa ukienda kuisha, ukiwa tayari umeshakula madirisha, milango yote imeisha, kenchi zote zimeungua, na hata gari la kuzima moto pia lilipofika katika eneo hilo tayari kwa kusaidia, kila kitu kilikuwa kimeshaisha tayari. Walichokifanya wao ilikuwa ni kuzima tu ule moto uliosalia mpaka unazimika na watu kuweza kuingia ndani humo. Kila kitu kilikuwa kimeshateketea. Walifanikiwa kuzikuta maiti tatu ambazo zilikuwa zimeungua moto. Wakazitoa mle ndani tayari kwa kuzipeleka hospitali. Furugu alibaki kwenye uchungu mzito. Ulikuwa na uchungu ambao haukuishia tu kwa Furugu, Bali hata kwa wakwe zake ambao walikuwa ni mama pamoja na babake na Sandra, uliwapata wakiwa majumbani kwao kule kule. Jinsi ilivyokuwa ni kwamba moto ule ulisababishwa na binti wa kazi aliyeamua kufa na Bi Mwantumu mara baada ya wachawi wenzake kumsumbua kutaka kumla nyama kwa kitendo cha usaliti ambacho alikuwa amefanya. Vyovyote vile alijua kwamba ni lazima afe, lakini roho ilimuuma sana kufa bila kulipiza kisasi ambacho alikuwa amepanga muda mrefu sana kwa bibi huyo. Ndipo sasa aliamua kubeba mtungi wa gesi na kuingia nao katika chumba alichomo Bi Mwantumu. Mara baada ya kusali sala zake za mwisho na kumtaarifu Bi Mwantumu kwamba huo ndio ulikuwa ni mwisho wao, akafungulia koki ya gesi mpaka mwisho. Alipohakikisha imetoka vya kutosha, akawasha njiti ya kiberiti ambayo alikuwa ameshikilia mkononi mwake, na hapo ikasababisha moto mzito kuwaka ndani ya chumba kile kabla ya kuhamia katika vyumba vingine. Bahati mbaya ilikuwa ni kwa binti asiyekuwa na hatia, Mariamu, aliyekuwa chumbani akijisomea kwa ajili ya maandalizi ya mtihani wa kuhitimu kidato cha 4. Moto ule bila kujali utakatifu wake ukapita naye. Hicho ndicho kilichokuwa chanzo cha moto huo. Siku iliyofuata, Forogo akishirikiana na majirani waliokuwa wamempatia hifadhi walizika maiti ile iliyoteketea kwa moto, na huo ndio ukawa ni mwisho wa maisha ya Bi Mwantumu na binti aliyemfundisha roho mbaya yeye mwenyewe. Ikumbuke kwamba Bi Mwantumu yeye ndiye aliyekuwa amesababisha kifo cha Sandra, na ndiye aliyekuwa amemroga Mwazani, na ndiye huyo huyo aliyesababisha matatizo kwa Hasani. Mbali na hayo pia Bi Mwantumu huyo huyo ndiye aliyesababisha matatizo kwa mwanaye kwa kumsababisha vitimbi vingi, ikiwemo cha kumletea mke kusudi amtilie uchawi, lakini pia kumrogea kazini kwake ili afukuzwe asiwe na kazi nyingine zaidi ya kukubali mikoba tu. Na kumbe maskini ya kujua kabisa kufanya vile ilikuwa ni kumharibia maisha yake mwanaye mwenyewe, maana kifo chake ni mwendelezo wa binti aliyemleta mwenyewe nyumbani pale. Furugu aliendelea tu na maisha kuishi kwa majirani waliokuwa wamempatia hifadhi. Baba mwenye nyumba wake alipozipata taarifa zile, alimpatia pole sana na hakuwa na shaka kuhusu nyumba yake, kwa sababu alikuwa ameikatia bima kubwa tu. Maisha pia yalizidi kuendelea japo kwa tabu sana upande wa Furugu, kwa kuwa sasa hakuwa na kazi wala mama ambaye ndiye alikuwa ndugu yake pekee aliyekuwa anamwamini na kufarijiana katika nyakati zote. Japo maisha yalizidi kuendelea, lakini kuna kitu kilikuwa kinamchanganya sana, sielewi ni kwa nini. Tangu ile siku anamtoa mamake kule kijijini na kuwasiliana na mjomba wake Boko, mpaka anafariki alikuwa hajawahi kabisa kuiona pua yake wala kusikia sauti yake tena mjomba. Jambo hilo lilimkera sana Furugu. Kwa hivyo hasira zikampanda na kuamua kwenda kwenye nyumba yake kusudi amtimue mjomba. Kama mbwai basi uwe mbwai tu, potelea pote. Yaani kama ni ndugu unakufa basi ufe tu. Kama mamangu ambaye alitunganisha ameshafariki, sio ajabu na ukafa leo. Alijisemea vile huku akiwa anazipiga hatua kuelekea kule kwa mjomba wake Mzee Boko. Kumbuka kwamba Mzee Boko alikuwa anakaa kwenye nyumba ya Furugu, na Mzee Boko alikuwa anajaribu kumroga Furugu kusudi asikumbuke kabisa kwenda kuhamia katika nyumba yake. Alichokikuta kule kilisababisha mpasuko mwingine kabisa katika moyo wake. Alikuwa haamini kabisa kama kuna ndugu wenye roho mbaya kiasi kile ambacho alichonacho mjomba wake Mzee Boko. Hapo ndipo aliamini kwamba bora mfadhili mbuzi kuliko binadamu mwenye maudhi, kwa sababu mbuzi mwisho wa siku anaweza kumchinja ukanywa hata mchuzi. Ndio vijana wa sasa wanakuambia bora wali nazi kuliko walimwengu. Alisimama mbele ya nyumba yake asiamini kabisa kile ambacho alikuwa anakiona. Ilikuwa ni nyumba iliyokamilika kabisa kwa kufanywa marekebisho yote, ikiwemo kupaka rangi kuta zake zote pamoja na madirisha na vioo. Hivi mjomba ndo ameweza kufanya hivi kweli? Alijiuliza vile Furugu huku akiwa anazipiga hatua kusogelea nyumba ile. Akaifikia na kisha kusimama karibu na mlango wa geti ulioko nje ya mlango wa vioo kwa ndani. Au nitakuwa nimekosea? Aliendelea tu kujiuliza maswali kwa akiwa anageuka nyuma. Hapana, mbona ni hapa hapa? Akajipa majibu mwenyewe kabla ya kuanza kubisha hodi. Mara baada ya kubisha hodi kule ndipo mlango ulifunguliwa na jamaa mwenye kitambi huku akiwa amevalia mavazi safi aliyokuwa amechomekea akajitokeza. Aha, ndio yule kijana mzoa taka eh? Jamaa yule alizungumza vile kabla ya kugeuza alipokuwa ametoka.
Akaingiza kichwa chake ndani alipofungua mlango kidogo huku akiwa anaita, Mama Joani. Abe, yule jamaa wataka ameshafika bwana. Mimi natoka hapa, njoo upatane naye. Yule jamaa alizungumza vile huku akiwa anamalizia na kufunga mlango. Nakuja. Sauti kutokea ndani ilisikika vile. Furugu alisimama kwa hasira sana akiwa anamtazama yule jamaa kwa muonekano aliokuwa nao Furugu kwa wakati ule. Wala jamaa hakukosea kabisa kumwita mzoa taka, lakini alichokosea tu ni kutompa salamu hata kama angekuwa kweli ni mzoa taka. Jamaa akazipiga hatua kuondoka kwa akiwa anachokonoa meno yake kwa kijiti. Hey, Furugu aliita vile huku akiwa anaukunja uso wake kwa hasira. Yule jamaa aligeuka vile huku akiwa anamuonyesha ishara ya kwamba mimi ndio. Jamaa akazipiga hatua kurudi pale ambapo Furugu alikuwa amesimama. Alisimama akiwa anamtazama huku akiwa anaendelea tu kuchokonoa meno yake. Humu ndani wewe ni kama nani? Furugu aliuliza vile huku akiwa anamkazia uso. Jamaa alicheka kwa dharau sana kabla ya kutema mate chini na kufuatia kutupa kile kijiti ambacho alikuwa anachokonolea meno. Unauliza hivyo kama nani huku ukiwa umenikunjia uso? Mimi ndio mwenye nyumba. Mwenye nyumba? Yule jamaa alishtuka sana huku akiwa anapandisha na kumshusha Furugu. Hujasikia niongeze sauti ama? Basi kwa kweli dunia ina vituko hii. Sasa kama jamaa umeona uje uzoe taka mpaka nyumba yenyewe kabisa. Oi, mimi niko serious hapa. Usijichekesha chekesha hapa kama malaya mzee aliyeona ndonga mpya. Unanitukana mimi? Unanitusi mbele yangu? Kijana atakuharibu sasa hivi. Usinitishe kabisa. Hapa ni nyumbani kwangu mimi. Na nina haki napo mimi. Ha! Weka mjamaa vipi wewe? Hivi umekosa sehemu ya kupumzika sio? Kuwa serious kabla sijafanya kitu kibaya hapa. Niambie ni nani aliyowaleta hapa? Ghafla jamaa alichoma bastora na kuiweka kichwani mwa Furugu. Furugu alishtuka sana na kubaki mapigo ya moyo wake yakienda kasi kweli kweli. Yalienda kasi kwa sababu Furugu alikuwa hajawahi kabisa kuona bastola live kabisa. Zaidi tu alikuwa anaziona kwenye sinema, achilia mbali kuwekewa kichwani. Ondoa shaka. Ondoka sasa hivi kabla sijasambaratisha ubongo wako. Furugu ilibidi aondoke kusudi kunusuru uhai wake. Aliondoka huko akiwa anageuka geuka nyuma kule ambapo alikuwa ametoka mpaka akapotelea. Safari yake iliisha serikali za mitaa alipoenda kuonana na mwenyekiti ambaye kwa upande mwingine walikuwa wanafahamiana vizuri. Ni kweli alifanikiwa kabisa kuonana naye, na alipohoja kuhusu swala hilo akapewa maelezo kwamba mjomba wake mzee Boko ndio alikuwa ameuza nyumba ile kwa yule bwana. Hawakumtilia mashaka kwa sababu yeye ndio aliyekuwa anafahamika pale, na kibaya zaidi Furugu hajawahi kuwa na hati ya nyumba zaidi ya barua tu na mkataba wa manunuzi ya kiwanja. Mwenzie mara baada ya kuinunua nyumba ile akaita mwanasheria akamsaidia kumwezesha kupimwa kwa kiwanja na kisha akaweka mawe mara baada ya kupatiwa hati miliki. Furugu hakuwa na ujanja tena. Akiwa amechoka kwa taarifa zile, akajinyanyua kwa mwenyekiti na kuzianza hatua ndogo ndogo, kichwa chini, mikono nyuma, kurejea kule ambapo alikuwa amewekewa hifadhi. Lakini alipokumbuka kwamba katika maisha yake bado alikuwa amebaki mtu mmoja tu ambaye alikuwa anaamini ataweza kumsaidia, akaamua kuzipiga hatua kuelekea nyumbani kwake. Akiwa njiani, mara ghafla akasikia sauti ikiwa inamuita Furugu. Alisimama akiwa anatafakari sauti ile ya kike kabla ya kugeuka nyuma mzima mzima. Aliyatua macho asiamini kabisa mtu aliyekuwa anashuhudiwa katika macho yake. Salome? Akajikuta akiwa anaita vile huku akiwa anaendelea kumtumbulia macho yake aliyokuwa amegandisha tumboni mwa Salome kulipokuwa kumejaa. Salome alikuwa kwenye tabasamu tu. Baby, naomba nimsalimie yule kaka. Salome alizungumza bila kumwambia Mohamed aliyekuwa pembeni yake akiwa amevaa mavazi nadhifu kweli kweli. Haina shida. Lakini usichelewe, si unajua nataka niwahi kukupeleka kisha niende kazini. Ndiyo baby. Dakika moja tu. Salome alianza kuzipiga hatua kumsogelea Furugu aliyegandisha macho yake kutazama tu tumbo la Salome. Salome ile mjamzito. Salome alipokelewa na swali hilo mara baada ya kumfikia Furugu. Unauliza pembe katika kichwa cha ng'ombe? Ndiyo. Vipi wewe pamoja na mkeo mpya? Salome. Mbona mimi siwahi kukupatia taraka? Mimba ya nani tena? Ndio nikuulize wewe, kama hukunipatia talaka mimba ni ya nani?
Umechelewa sana baba. Mimi sasa hivi ni mke wa mtu na mume wangu ni ule pale. Leo ananipeleka kliniki babu. Na tena ngoja niondoke, naona mambo yashakuwa mengi. Usije nitilia mchanga kwenye kitumbua changu bure. Mimi mwenyewe cha juzi alafu nitilie tena mchanga babu. Inahusu. Unaposema wewe ni cha nini? Wenzako muda huo huo wanalia kwamba utakipata lini. Wenzako ndo walinipenda na huu huu uchawi wangu babwe. Salome aligeuka na kisha kuondoka mara baada ya maneno yale. Furugu alibaki amedoa tu asiamini kwamba maneno hayo yalitoka katika kinywa cha Salome yule mpole. Alibaki tu akiwa anamtazama Salome aliyomfikia Mohamed na kuondoka wakiwa wameshikana mikono mpaka pale walipopotea kwenye upeo wa macho yake. Uchungu ulizidi kumkamata Furugu. Alibaki asiwe na la kufanya. Aligeuka tu na kisha kuendelea na safari yake. Hayo ndiyo yalikuwa ni maisha mapya ya Salome na Mohamed. Waliamua kuishi pamoja mara baada ya kufungishwa ndoa na Mzee Mbejege, yani baba mzazi wa Salome. Siku ile Salome alifanikiwa kuondoka nyumbani kwao kijijini na kuamua kumwelezea baba yake kila kitu kilichotokea kwa siri, na kisha akarejea tena mjini kuishi na Mohamed, na huku ikibaki kwa siri yao wawili bila kufahamu mama yake. Waliishi huko Salome akiwa anajitahidi sana kumbadilisha Mohamed. Alikuwa anampangia utaratibu wa kuishi vizuri. Hakika alifanikiwa sana kutoboa na ndipo ndoa ikafungwa. Baada ya safari ya mwendo mrefu, Furugu alikuwa amesimama nje ya mlango na kisha kuugonga. Mara baada ya muda kidogo mlango ulifunguliwa. Wow! Shemeji huyo Tabu ndiye aliyetokea mlangoni pale na kisha kumfungulia Furugu. Shemeji, Furugu alizungumzia vile kwa akiwa anajichekesha kiaibu aibu tu. Karibu sana ndani shemeji. Alizipiga hatua kuzama ndani. Aliketi sebuleni na kisha kuanza kucheza na mtoto mchanga aliyekuwa amelazwa kwenye mto uliotandikwa sakafuni. Za miaka shemeji, maana umetususa wewe. Tabu alizungumza vile kwa akiwa anaketi kwenye moja kati ya sofa pale sebuleni. Tupo bwana, ni maisha tu. Vipi Mrisho na dada yake wako wapi? Mrisho sasa hivi limekuwa libaba hilo. Yaani ukimwona hutamjua kabisa. Bwana we, ndo nakwambia hivyo. Wameenda shuleni. Amemwona dada yake ameanza shule na yeye akalilia, ndo hivyo tumeamua kumpeleka tu shule. Tabu alizungumza vile huku akiwa mwenye bashasha kweli kweli. Mara yule mtoto pale chini alianza kulia. Oh, basi basi mama Basi na tena njoo unyonye kabisa, maana ni muda mrefu sana nimekutelekeza. Mama yako sina house girl hivyo. Tabu alizungumza vile huku akiwa anamnyakua yule mtoto na kuanza kumnyonyesha mara baada ya kumpakatia katika mikono yake. Huyu naye ni mwanao? Yeye ni mwanangu huyo. Anaitwa nani? Anaitwa Shida. Shida? Ndo majina gani hayo shemeji na nyie? Kwa sababu wewe ni Tabu basi unataka naye aitwe Shida? Ah, jamani shemeji. Ndo babake alivyoamua kumuita. Na yuko wapi babake? Yupo kazini. Na ndo mida yake ya kurudi imefika. Ah, bado nafanya kazi kule kule Mkuranga? Hapana. Alipataga transfer. Si unakumbuka kipindi fulani alikuwa anaumwa sana eh? Alikuwa anaumwa? Wewe shemeji unasema kweli? Yaani alikuwa anaumwa hapa karibia mwaka mzima, hatembei wala haongei. Bwana bwana bwana. Shemeji, basi mimi sikuwa hata na habari. Si ulitususa bwana, ungepataje habari? Mwenzangu, ila inabidi tusameheane tu. Basi ndo hivyo. Anapona tu ndo akapata taarifa kwamba amefanikiwa kuhamishwa katika hospitali ya Amana, na pale yupo kama ndo mganga mkuu mwenyewe. We, usiniambie. Ndo hivyo. Furugu akaegemea sofa ambalo alikuwa amekalia, na huku uchungu uliokuwa unamkabili akiwa anajaribu kuzuia kimya kimya. Huyo kashalala tayari huyo. Tabu alizungumzia vile kwa akiwa anamrejesha yule mtoto pale pale kwenye mto chini. Basi shemeji, mimi niko jikoni na andaa kidogo huko. Sawa, ina shida shemeji. Tabu alizungumza vile kisha akazipiga hatua kuelekea kule jikoni. Furugu alibaki pale sebuleni peke yake na kujikuta akiwa anatiririkwa na machozi tu. Ilivyokuwa ni kwamba mara baada ya Isika kumweleza babu kwamba alikuwa na shemeji yake anataka msaidie na kuangua kicheko, Isika alibaki kwenye mshangao tu asielewe maana ya kicheko kile.
Lakini ghafla sauti ya kelele ya binti ikipenya katika masikio ya babu huyo ikamweka makini sana. Alitulia akiwa anaitafuta sauti ya binti huyo ni nani na kwa nini ilikuwa imepenya katika masikio yake. Alifanikiwa kuitambua, na hapo ndipo kama Moru Isike waondoke. Walipotea na kisha kumwacha Sikitu pale pale ndani. Ukelele ule ulikuwa ni ule uliotolewa na Tabu mara baada ya kukiona kiumbe cha ajabu kilichomdungua swali alipokuwa anachungulia kwenye chumba cha Mzee Makuka. Lilikuwa ni jini la Mzee Makuka. Babu mara baada ya kusikia kelele ile alijua fika kabisa kwamba mtu yule alikuwa akihitaji msaada, na ilikuwa na maana sana kwake kutoa msaada ule, na ndio maana alikuwa amesikia sauti ile. Hakupuuzia, ndipo akafunga safari ya kuelekea kule ukelele ulipokuwa umetokea. Wakatokea ndani ya kijumba kile cha Mzee Makuka hadi Mzee Makuka alipotoka kule ndani na kumburuza pembeni Tabu. Babu pamoja na Isike walikuwa wakiona kila kitu. Alipoingia ndani ndipo alipomchukua Tabu na kisha kupotea naye mara baada ya babu kumwaga dawa zake eneo hilo ili wasafiri salama kule ambako walikuwa wanaenda. Hawakumchukua Tabu peke yake, bali walimchukua mpaka mtoto wake Mrisho aliyekuwa chumbani akivuta tu usingizi. Walifanikiwa kusafiri salama na kutokea ndani ya nyumba ya Hasani. Babu alifanya madawa yake na kumuondoa Tabu katika kifungo cha mapenzi cha Mzee Makuka. Hata baadaye mara baada ya kukurupuka pia alijishangaa sana. Alikuwa hajielewi kabisa maisha ambayo alikuwa anaishi huko nyuma. Yote ilikuwa ni kama yuko usingizini. Siku iliyofuata ilikuwa ni zoezi la kumtibu Hasani, na lenyewe pia halikuwa gumu kabisa, kwa sababu mizizi tayari ilikuwa imeshakatwa. Hasani alifanikiwa kurejea katika hali yake ya awali. Alifurahia sana na shukrani zake zote zikaenda kwa shemeji yake pamoja na babu. Alifurahia sana pia kumwona mke wake akiwa mikononi mwake. Japo alikuwa ni mjamzito, lakini alikubali kulea ujauzito ule na kufanya yule atakayezaliwa kwamba ni mmoja kati ya watoto zake. Ndugu pia nao walifurahia sana kwa sababu Hasani ndiye alikuwa ni jembe katika familia. Usiku wa siku ile Mzee Makuka alipojaribu kutoa kichawi katika nyumba hiyo kwa lengo la kumfuata mke wake, aliambulia makombora yaliyompofua macho kabisa na kuwa mlemavu wa miguu. Alikimbilia nyumbani kwake na kufanikiwa kufika ndani, ambapo aliendelea kuteseka mwenyewe asipate yeyote wa kumsaidia mpaka pale umauti ulipomfika, na hakuna mtu yeyote aliyemzika zaidi ya kubaki ndani ya kijumba chake tu kama mzoga na kuoza kabisa. Kijumba chake kikatembelewa na mchwa kabla ya kudondoka na kufunika mwili wake ndani mle mle. Huo ukawa ni mwisho wake Mzee Makuka, na kijumba chake kilichokuwa na zana za kichawi ndio kikawa kaburi lake mwenyewe. Na huo ndio ukawa ni mwisho na habari za Mzee Makuka. Na huo ndio ukawa ni mwanzo wa maisha ya furaha wa mji ule bila mateso kutoka kwa mzee huyo ambaye alikuwa ni tishio sana ukimwacha hayati Aliwata Mbogoso. Sisemi yeye kupitia mafundisho aliyokuwa anapewa na Mariam alifanikiwa kuondokana na maradhi sumbufu katika mwili wake, akawa kamrigado kabisa. Akaichukua familia yake yeye pamoja na mumewe na kurudi kwao akiwa ameongeza mtoto mwingine ambaye alikuwa ni mtoto wa kiume. Furaha ikarejea upya katika familia ile. Hata Sikitu naye pia alifanikiwa kujifungua salama na maisha aliendelea mbele na familia yake. Yeye alikuwa amepata mtoto wa kike. Zuru na yeye kwa upande wake hali haikuwa nzuri sana. Kwanza kufanikiwa kufanya mtihani wa kumaliza sekondari mara baada ya kujazwa mimba isiyokuwa na baba. Kama ilivyo kwamba achumaye janga siku zote hula na wakwao, hivyo ndugu zake ndio wakawa wenye jukumu la kuilea mimba ile. Akarudi kwao kijijini kwenda kuishi na mama yake. Mzee Liputu yeye ambaye ni baba yake mdogo na Hasani hakufanikiwa kabisa kulipata begi lake la urithi. Mpaka sasa bado anaendelea kulitafuta na yuko na imani kwamba atalipata tu ili kazi yake aliyokuwa amefundishwa itimie. Hasani akarejea nyumbani kwake, lakini alishangaa sana kumwona Furugu nyumbani pale akiwa ameganda, akiwa na mshangao. Furugu aliyekuwa na aibu akapiga magoti kuomba msamaha. Vipi, unaumwa? Hasani alimwachia swali hilo huku akiwa analegeza tai yake shingoni kabla ya kuitupa briefcase yake juu ya sofa sebuleni pale. Naomba nisamehe sana rafiki yangu. Nisamehe sana Hasani. Hapana bwana, nitakugombanisha na mama yako bure. Hapana, simama. Hasani alizungumza vile huku akiwa anamnyanyua Furugu pale chini na kisha kumsimamisha. Vipi bwana, mama anaendeleaje?
Mama alishaenda Hasani. Naomba nisamehe sana Hasani. Wewe ndio ndugu yangu na rafiki pekee ambaye umebaki katika dunia hii. Usiponielewa wewe, sina tena mwingine wa kunielewa mimi. Furugu alizungumza vile kwa hisia kali sana huku akiwa analia huku kamasi zikimtoka. Hasani alibaki tu ameganda akiwa anamtazama kwa mshangao. Naomba nisamehe sana kaka. Nisamehe sana ndugu yangu. Hasani akajikuta akiwa anatoka na machozi mara baada ya Furugu kuwa katika hali ile. Furugu, wewe sio rafiki yangu tena. Sio. Hasani alinyamaza akiwa anavuta kamasi za kilio na kisha akaendelea kuzungumza. Wewe sasa umekuwa ndugu yangu Furugu. Ni ndugu yangu wa damu kabisa. Nitaweza vipi kumtupa ndugu yangu? Naamini kwamba yale yote yaliyokuwa yanakutokea ilikuwa ni nguvu za giza tu. Pole sana rafiki yangu. Karibu katika ulimwengu mpya wa amani. Akajikuta akiwa anamkumbatia Furugu kwa nguvu mara baada ya kauli ile. Wote walikuwa wanalia tu. Hata Tabu alipofika pale sebuleni akiwa na hotpot lililokuwa limejaa chakula, alibaki amesimama tu naye machozi akiwa anamtoka vile vile. Siku zote alikuwa anatamani sana hilo litokee mara baada ya muda mrefu kwa wawili wale kutopatana. Hasani akamwona mkewe akiwa anafurahia huku akiwa anayafuta machozi machoni mwake. Akamuita na kisha kusogea karibu yao. Walikumbatiana kwa pamoja na huo ndio ukawa ni mwanzo mpya wa undugu wao na sio urafiki tena. Furugu aliendelea kuishi pale huku Hasani akiwa anamfanyia utaratibu wa kumtafutia vyeti vyake. Samia yeye ambaye alikuwa ni mtoto wa mwisho wa Furugu aliendelea tu kuishi na bibi yake pamoja na babu yake kule kwa marehemu mama yake. Mzee Boko yeye mara baada ya kuuza nyumba ya Furugu hakufaidi kwa kununua kiwanja wala nyumba. Usiku wa siku ile ile ambayo alikuwa ameipata ile pesa, alivamiwa na majambazi na kisha kuchukua zile pesa zote na kumjeruhi kwa risasi ya mkononi. Inasemekana kwamba wale ni majambazi waliotumwa na yule yule ambaye alikuwa amemuuzia nyumba. Akabaki hana pa kulala wala pa kuishi. Mke wake alimkimbia. Sehemu zake za kulala zilikuwa ni stendi za mabasi, na huku akiwa ni ombaomba wa jiji kabla ya umauti kumfika kutokana na jeraha lake ambalo alikuwa amelipata bila kupata matibabu. Na huu ndio mwisho wa simulizi yetu nzuri inaitwa Ndumba. Tumekuwa na safari ndefu sana kutoka tarehe 7 mwezi wa 6 hadi huu ni mwezi wa 8. Ndumba imekwenda kwa zaidi ya miezi miwili. Bila shaka umepata vingi vya kujifunza. Tuambie umejifunza vitu gani, au wasiliana na mtunzi wa hadithi hii anaitwa Hansi Marcelin kwa maoni zaidi. Nambari zake ni 0657 422 551. Mimi naitwa Felix Mwenda. Tukutane katika simulizi ijayo hapa hapa Simulizi Mix. Usisahau ku download application inaitwa S-Mix App. Huko tumejiunga ili tukupatie hadithi nyingi zaidi za sauti. Download sasa, fuata maelekezo kupata hadithi nyingi huko.